Tamananna mraatan ala sir, usimwamini mwanamke yeyote kwa siri yeyote. Kuna bwana mmoja alikuwa na mkewe, mkewe akawa anamuonyesha kwamba yeye ni mwaminifu kwa mumewe na siri zake zimefika, ni kwenye mtungi hapo hapatoki kitu. Siku moja bwana akataka amjaribu mkewe. Alipotaka kumjaribu, akaingia usiku, kaenda akachinja mbuzi, alafu akajipakapaka madamu sawa, akamzika nini mbuzi, akaja zake nyumbani usiku. Kufika nyumbani kagonga mlango kwa nguvu, kama vile mtu kakimbia huko, kwa hivyo anataka awahi. Mwanamke, nini tena we? Basi alipofungua akajitupa ndani, akamwambia nishaua huko mie. Umemuua nani? Akaambia kuna mpumbavu mmoja tu ananichezea mimi, nimemuulia mbali. Alafu akaambia nimemzika pale chini ya muembe pale, nimemzika pale pale chini ya muembe pale. Basi lakini ni siri, anaambia mke wa mume wangu, hunijui mie. Basi kalala bwana mkubwa. Asubuhi kwa makusudi akachelewa kutoka kidogo, yuko ndani na mkewe, anasikia mlango unagongwa. Haya, bibi kaenda kufungua, bwana bado yuko kitandani. Wakamwambia tunamhitaji mume wako. Akaja kaambia, bwana unaitwa huko nje, kuna wageni wako. Kutoka nje kuna polisi. Hey, mkamata muuaji huyu. Ambia jamani, sijaua, nimeua. Wewe utajijua. Hey, wewe muuaji utajijua wewe. Kampiga pingu, kaambia tupeleke ulikozika ule nini. Wakaenda moja kwa moja mpaka kule. Mwanamke achekelea kwamba mshenzi nishampata. Na wamekwenda, walipofika wakafukua, fukua, kafukua, katoa mbuzi. Haya ilikuwaje? Akaambia nilikuwa namfanyia mtihani mke wangu, anasema ni mwaminifu sana kwangu na siri zangu hazitoki, kwa hivyo nimemfanyia mtihani huu hapa. Kwa hivyo usimwamini mwanamke yeyote kwa siri. Siri zako mpe yale anayostahiki, lakini zile za ndani, kwa sababu siku akiolewa yule na mwingine kakumaliza siri zako zote ulizokuwa nazo na usizokuwa nazo atazitoa. Weka akiba ya maneno, na ndiyo sababu maneno ya hikma yakaja, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna aduwaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mpende mpenzi wako kwa kiasi fulani, usifungue moyo wote, kwa sababu iko siku anaweza akaja akawa adui yako. Ikiwa kushampa kila kitu chako, basi jue yani umeumia. Na kadhalika, mchukie adui yako kwa kiasi fulani, usichukie mpaka nambari ya mwisho ukatoa kila kitu. Hapana, kwa sababu iko siku anaweza akaja akawa rafiki yako, mpenzi wako, mtaangaliana vipi? Tuje kwenye Suratu Yusuf. Ndugu zangu, Suratu Yusuf imebeba maisha yetu kwa jumla, imebeba maisha yetu kwa jumla. Hapa kidogo tu tuko katika masuala ya uchumi na mipango ya maisha. Kwa maana hata wewe nyumbani kwako kula kwa kiasi, usifanye fujo. Kama una cha ziada, wako watu wanahitaji, tena wamekuzunguka, wape. Hebu fikiria wewe una miezi mingapi hujapeleka kwa mayatima aliyoko jirani yako hata nusu kilo ya sukari, hata nusu kilo ya sukari au ya mchele, umepeleka lini? Hukumbuki, hukumbuki. Na kwa sababu yatima si lazima awe maskini. Tulipoambiwa tuwape mayatima, si lazima awe maskini. Yule tunachotakiwa kufanya ni kumuingiza furaha katika moyo wake.
Hivyo turudi katika tafsiri, anasema thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnas wa fihi yasirun. Utakuja mwaka mmoja watu watasaidiwa sana, na katika mwaka huo watu watakamua, yani watakula wakisaza, kwa maana kwamba vitakuwa vyakula ni vingi sana. Wapi kaijua? La kwanza, baadhi wanasema kwamba kaijua hii kutokana na kwamba miaka 7, bila shaka baada ya miaka 7 ya shida, madamu kataja 7, ina maana shida inamalizika baada ya miaka 7, si ndivyo? Kwa hivyo moja kwa moja itakuwa kajua kutokana na hali iliyokuwepo. Lakini sahihi ni kwamba Yusuf kajua kwa njia ya wahi. Lengo kubwa ni kutaka kuwaonyesha watu uwezo wake wa kielimu na kwamba haya anayoyasema hayatokani na Yusuf mwenyewe, bali yanatokana na nani? Na wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vipi? Kwa sababu utakaposema utajua, hii ni automatically utajua kwamba ataweza kujua kwa sababu miaka 7 imemalizika. Sawa, kuna mambo ya ziada aliyoyataja. Mambo ya ziada aliyoyataja ni nini? Fihi yughathu nnas, watu watasaidiwa. Sawa. Wa fihi yasirun, na katika mwaka huo watakamua vya kukamua kutokana na wingi wa chakula. Ndoto haipo na wala si jambo la kawaida kwamba unaweza ukalijua jambo hilo, huwezi ukalijua kwa sababu utakachojua ni kwamba njaa itapungua, si ndivyo? Watu mwaka ule watalima kwa kiasi, lakini kiasi cha kwamba hata msaada nyinyi mnaweza mkawapa watu wengine na vingine vikazidi, mkakamua nyie, mkapata mafuta, mkapata mambo kama hayo. Hii huwezi ukajua isipokuwa kwa njia gani? Ya wahi. Alipokwisha kuiagua ndoto, kama haijaeleweka tutarudia hata mara 10. Sawa mashekhe? Tutarudia hata mara 10 kama haijaeleweka, lakini si leo, tutaipangia siku nyingine inshallah. Baada ya hapo ndoto ikachukuliwa na mfungwa moja kwa moja ikapelekwa kwa mfalme. Hivi sasa hivi tulivyokaa, mfungwa aliyesalimika yuko wapi? Kwa mfalme, anasimulia ndoto, anaisimulia ndoto ilivyoaguliwa na Yusuf kama alivyosema. Tumwache mfalme amalize kusimuliwa ndoto ile, sawa mashekhe, aingize kichwani yeye na watu wake. Insha Allah nini atafanya tutakuja kukijua wiki ijayo. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisal mu'minin.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.